Nothing ya kutoa uweke njiani Yesu apite. You have nothing. Lakini nataka nikukumbushe, roho yako peke yake ndio utoe. Utatoa roho yako utandike. Toa roho yako utandike chini apitie. Toa roho yako utandike chini apitie, ndiposa utakuwa na matunda. That's the only time Jesus akija kukuona atakuta tunda kwako. Kama umetoa roho yako, jinsi hao walifanya kwa ishara, kutoa nguo zao na kutupa chini na kuimba Hosana, Hosana. Hosana means what? Tuokoe sasa, tuokoe sasa Mwokozi, tuokoe sasa, tuokoe sasa. That's all what it means. Tuokoe. Mwokozi amekuja atuokoe. Hawa ni watu ambao walikuwa wanajua Jesus anafanya nini. Yesu alikuwa anafanya nini. Ndio walikuwa wanaimba. Na aliingia mji wa Israeli kwa sababu watu vichwa gumu walikuwa pale. Alidecide kumalizia maisha yake Jerusalem kwa maana kuna watu vichwa gumu, because hata walimchallenge hapo. Wewe mambo yote ambayo umefanya unafanya kwa nguvu za nani? Naye akauliza swali. Yale ambaye Yohana alifanya, alifanya kwa nguvu za nani? Swali kwa swali. Basi wakaanza kujificha kwa sababu walikuwa watu wamesoma sana. Wakaulizana, tukimwambia Yohana alifanya kazi kwa jina la Mungu, basi watu watashangaa tumefanya tunasema nini? Na tukimwambia alifanya kazi kwa ajili ya power ya wanadamu, wanadamu hawa watatupiga kwa sababu wanajua Mungu yuko. Imagine mtu anajua Mungu yuko, lakini bado anataka kupotosha. Wewe unajua vizuri Mungu hutenda mambo, Mungu hufanya mambo, lakini unataka kupotosha a statement that is just clear. Wameulizwa Yohana alifanya kazi from whose power? Naye wanafikiria, wanaona tukijibu ni Mungu, basi watu wataona kama sisi ni wadhaifu, na tukisema ni mwanadamu then watasikia vibaya kwa sababu kuna Mungu. Therefore walijibu Yesu ya kwamba we don't know. It's written. We don't know. Just imagine. Wewe unapoona yale Mungu anakufanyia, yale Mungu anakufanyia, na unaulizwa kama yuko Mungu, na unajiuliza ni nini anafanya, ninaishi maisha ya nani? Do you still say I don't know? Na kama unasema I don't know, basi wewe ndio maana the following day wanafunzi wakahakikisha wamempitishia Yesu mahali ule mti umekauka, na wakamwambia, "Mwalimu, mti umekauka." Na akathibitisha hapo hapo ya kwamba mti umekauka kwa ajili ukitaka uwe kama hivyo, uwe unanena na situation inasikia. Let me tell you, the only way you can speak to a situation is by faith. All situations husikia, ziko na masikio, but hazisikii anything else unless it's faith. Ukiwa na faith unaweza nena kwa chochote na kisikie na kitende. So Yesu alikuwa na demonstrate hapa ya kwamba ninakaribia kwa waacha, nataka niwaache, lakini ninapowaacha muwe na faith, mtakuwa mnafanya yale ninafanya, yale mnaona ninafanya. Na Yesu akiwapeleka katika huu mti, alikuwa amejua wakati wako imeisha, na kuna watu anawaacha kama hawajaokoka wengi, wengi hawajaokoka. Ndiposa alikuwa anafanya ishara hiyo ndio wajue watakuwa na kazi nyingi. Anawaacha lakini watakuwa na kazi nyingi ya kutafuta watu kama hao. Sasa nataka nikwambie, maisha yako wewe umenyauka, mimi siwezi jua. Your friend hawezi jua kama umenyauka. Nobody can know, wale ambaye sisi tunajionana hivi. Huwezi jua kama mwenzako amekauka. You never know. Afadhali mti ukikauka utaona matawi yamekauka, lakini sisi, imagine wewe unakula, Mungu anakulisha, unanenepa, unang'arang'ara, unavaa vizuri, jinsi mti ulivyokuwa. Ule mti ulikuwa unaonekana vizuri kwa matawi, the leaves were so green. Yaani Mungu ameupatia mbolea na maji, umeimarika, unang'arang'ara, just like all of you, just like you and me, vile tunang'ara hivi na kumbe tumekauka, na kumbe tumekauka.
Mtu akija kwako kutafuta hata tunda lolote hakuna. Na Yesu hakuchelewa kusema ya kwamba sasa hakuna yeyote atakayekula kwa huu mti. Are you one of those people ambaye Yesu amesema wewe hata ufanyeje hakuna, nobody can get from you, nobody, you have nothing, therefore nobody can get from you. Toa roho yako, tandika chini, Yesu akanyage juu, ili upate tunda, ili mtu akikuona, mtu akija mahali huko anapata tunda. Hata kule nyumbani tukitembea, nyumba zile zinatoka moshi. Zamani, siku hizi dunia imechange, hakuna moshi, mnatumia other means of cooking. Zamani tulikuwa tukiona, ukiona moshi kwa boma, unajua ukiingia unaweza pata kitu, unaweza pata kitu cha kukula. Wazee walikuwa wanatembea namna hiyo, ukiona moshi unajua hapa tuingie tutapata kakitu. Lakini ukiingia kwa rafiki yako moshi ikifunga and then all over a sudden hiyo moshi izimwe na akuja akae na wewe hatoki, akae hapa tu sasa, haendi jikoni, haendi kuangalia moshi, unajua hapa kumetoka. Unajua kama kuna kitu ulikuwa unatamani kitatokea kiokoe njaa yako kama ile ya Yesu, hakuna. Hapo inakuwa ni mti ambao umefanya nini? Sasa kwa nini maisha yetu ni ya kukauka? Hebu jiulize tu. Na mimi sijui, lakini jiulize tu. Kuna ukavu mahali. Kuna ukavu kidogo tu unaye mahali. Lakini tukikuona from outside uko sawa. Vile tunakuona hivi uko sawa and I don't know anything about it. Lakini kuna ukavu fulani Yesu aliona, alitabiri.